Anayefuata anaitwa Idi Idi. Yeye anauliza, shekhe, kupanda maua juu ya kaburi inaruhusiwa? Na je, ikitokea kaburini kumeota majani mengi na mimi nikaamua nikasafishe kaburi la mzazi wangu, nitaruhusiwa ikiwa mimi ni msichana?
Swali, kwa nini unapanda maua katika makaburi?
Ndio.
Ukisema unapanda maua katika makaburi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa na sahaba wakapita katikati ya makaburi, akamwambia sahaba yule, innahuma la yu'adhaban, haya makaburi mawili yanaadhibiwa.
Allahu alaihi wasallam. Ndio.
Kisha akasema hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana, lakini wanaadhibiwa. Akasema kaburi hili, Mtume anaona ndani jamaa anakula mkongoto, akasema huyu anaadhibiwa kwa sababu ya umbea.
Ndio. Umbea.
Huyu bwana alikuwa anachukua maneno hapa anapeleka hapa, adhabu yake ndo anakula kaburini. Na huyu alikuwa akijisaidia haja ndogo, alikuwa hanawi, alikuwa hastanji.
Ndio. Ndio.
Kisha Mtume akakata majani mti, majani kijani kibichi kabisa, akapachika huku na kule. Sahaba akamuuliza akasema, Rasulullah, nini maana yake? Akasema, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala awape takhfifu katika adhabu ya kaburi. Hapa sasa, je, nasi tunaruhusiwa kufanya hivyo? Wanawachuoni wameikhtilafiana, lakini kauli yenye nguvu ni wale waliosema hii ni mahsusi special kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Mtume.
Yeye ameshajua mpaka wanaadhibiwa, na hafanyi vitu bila ya mwongozo wa Allah.
Ndio.
Hata majani aliyoyachuma ile miti akapachika kwenye makaburi hayo ni kwa mwongozo wa Allah. Sasa wewe unakwenda kuweka majani pale, kwanza unajuaje kama mzee wako mule ndani anaadhibiwa?
Ndio.
Na unajuaje kama ile kaburi yale majani yako yatamfaa? Mtume kafanya, Mtume kaelekezwa, na Mtume hakufanya kwa makaburi yote ya Kiislamu, makaburi mawili tu katika safari zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu maalum na kwa mtu maalum, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja. Pili, ukiweka majani kwenye kaburi la maiti wako, nini maana yake? Nachelea tusije tukawa tunawaiga wazungu na wasiokuwa Waislamu. Wazee wa nini? Wanapeleka nini zile?
Kuna vitu vingi, kuna mashada ya maua, kuna wanaokwenda na moto, mishumaa mishumaa pale, kuna wanaokwenda mpaka na matarumbeta.
Shada zile. Sawa. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi tumeambiwa tukazuru makaburi kwa malengo makuu mawili, tupate mawaidha, lakini pia tupate kuwaombea ndugu zetu au kuyaombea yale makaburi.
Ndio.
Haya mengine yote unakwenda kupanda mti ili iweje? Una wasiwasi kwamba anapata jua kali, jua la juu haliwezi kumfikia huyo. Sema sasa kaburi ndani linafukuta kwa joto, namna gani utampatia ubaridi? Ni dua tu, dua, istighfar, dua kwa wingi. Nadhani umenielewa. Ukienda kaburini ukakuta kaburi la mzazi wako kuna nyasi nyingi sana kiasi ambacho kaburi linafunikwa, sio vibaya kukata na kuyang'oa na kuyalima yale majani, sio vibaya.
Ndio.
Wallahu alam.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.